Ni mkutano wa kihistoria ambao umewakutanisha viongozi mbalimbali wa bara la Afrika hapa jijini Riyadh nchini Saudi Arabia. Kila kiongozi akipata nafasi ya kuzungumza katika mkutano huo akiwasilisha changamoto lakini fursa za kiuchumi katika nchi yake. Kwa upande wake, Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akazungumza namna ambavyo Tanzania na bara la Afrika lina fursa muhimu katika uzalishaji wa chakula na hivyo kuweza kuilisha dunia. Lakini changamoto ni vitendea kazi na rasilimali fedha. Je, zitapatikana?
On the issue of food security,
صاحب السمو، فيما يتعلق بالأمن الغذائي،
I dare say Africa has what it
Kuhusu usalama wa
أود أن أقول أن
takes to be a global food
chakula,
أفريقيا
basket.
ninathubutu kusema Afrika ina kila sababu ya
However, massive
يمكنها أن تكون سلة
kuilisha dunia.
investment in
الغذاء
Japo
mechanization
العالمية،
uwekezaji mkubwa kwenye
and modernization of
وإلا أننا بحاجة إلى
vitendea kazi,
agriculture
تحديث
ufanyaji wa
are required.
بأنظمة الزراعة
shughuli za kilimo kwa njia za
The Kingdom of
بأفريقيا
kisasa
Saudi Arabia,
وللمملكة العربية السعودية
unahitajika. Tunaomba Ufalme wa Saudi
to ensure full
لكي تكون
Arabia
realization of the
لهما
kuhakikisha wanabeba
outcomes of this
تحقيق
dhima ya mkutano
summit,
مخرجات هذه القمة.
huu, kusimamia kwa ukamilifu,
there has to be a continuous engagement,
ينبغي أن يكون هنالك تواصل
kuchukua hatua madhubuti na
robust actions
مستمر
mipango
taken,
وإجراءات
mizuri ya kuratibu
appropriate coordination
شاملة يتم اتخاذها
kushirikiana na sisi na
done, and
وتنسيق
kupanga vizuri
solidarity
ملائم يتم القيام به
rasilimali kusaidia maendeleo hayo
among ourselves.
من خلال
barani Afrika.
Mobilization of public and
التضامن فيما بيننا،
Hatua muhimu kufanikisha
private resources to
وكذلك حشد
ajenda yetu ya
support development
الموارد العامة والخاصة لدعم
maendeleo ni kwa kupitia hayo
interventions in Africa is the right
التدخلات التي نقوم
tutakaribisha
step
بها في
mchango wa
to
أفريقيا هي الخطوة
uwekezaji
advancing our development
المناسبة
uliofanywa na Saudi
agenda.
لتحقيق
Arabia
It is in
التقدم وإحراز
kukuza
this light
تلك
biashara na
that we
التي
uwekezaji pia.
welcome and to enhance trade and investment within Africa.
قدمتها المملكة العربية السعودية لتعزيز التجارة
Wakati viongozi mbalimbali wakigusa sekta hiyo ya kilimo, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema anatamani kuiona sekta ya kilimo ikikua kutoka 5% ilipo hivi sasa hadi 10% ifikapo mwaka 2030.
Taking an example of my country, Tanzania, being a food
والاستثمار في الإمكانات، وهذا أمر مطلوب. على سبيل المثال دولة تنزانيا كونها
Nikitolea mfano nchi yangu ya Tanzania,
self-sufficient country, our
دولة ذات اكتفاء
ili
contribution to
ذاتي في الغذاء، فإن
kujitosheleza kwa chakula
global food
إسهامنا
na kutoa
security
في
mchango kwa utoshelevu
is very limited.
أمن الغذاء العالمي
wa chakula duniani, bado
As such,
محدود جدا،
kuna
we have set an
ولذلك
vikwazo, na ndiyo
ambitious
فإننا لدينا
maana tumejiwekea lengo
agenda to
أجندة
na ajenda
boost agricultural
طموحة
kukuza sekta ya kilimo kutoka
sector growth from 5 to
لدعم نمو القطاع
5% hadi 10%
10% by the year
الزراعي من 5
kufikia mwaka 2030.
2030.
إلى
Hii
This is through a budget increase
6% بحلول عام
inaongeza
from
2030 من خلال زيادة
bajeti kutoka dola milioni
$88 million in 2020
إلى 88 مليون دولار في 2020
88 ya mwaka 2020 hadi dola
$420 million in
لتصل إلى
milioni 420 kwa mwaka
2020. Now, despite the
420 مليون في
2023. Pamoja na hayo,
efforts by the government,
2023. فيما يتعلق
kuna haja ya kujiimarisha zaidi, na ndiyo
private sector, and the local community,
بالقطاع العام
maana tuna
more needs to
والخاص،
imani kuwa
be done.
هنالك المزيد من
mkutano huu utatoa
And thus, we
الأشياء التي يجب أن نقوم بها،
kipaumbele kwenye uwekezaji na
welcome the
وهكذا
kulinda usalama wa
commitment of the summit
نرحب
chakula
to
بالتزامنا في هذه
ulimwenguni.
prioritize investment and safeguarding regional and global food security.
القمة لترتيب الأولويات للاستثمارات ولحماية.
Saudia wanajaribu kufanya kadri ya uwezo wanaweza kufanya kuona nchi za Afrika kidogo zinainuka kimaendeleo, kwa sababu sio nchi zote katika ulimwengu ambazo zinataka Waafrika wainuke, unaona. Lakini Saudia kama wamejitokeza kwa mstari wa mbele kwamba tuweze kuinuka kweli, Kenya, Tanzania, Uganda, yani nchi zote za Afrika watu waweze kuungana kitu kimoja na waweze kusonga mbele.
Mbali na hayo, ikumbukwe hapo awali Saudi Arabia ilitangaza kutoa dola za Kimarekani milioni 580 kwa ajili ya miradi mbalimbali barani Afrika. Tanzania ikipata dola milioni 13 sawa na zaidi ya shilingi bilioni 30 ambazo zitaenda kutumika kwenye usambazaji wa umeme kutoka eneo la Benako hadi Kyaka mkoani Kagera. Kutoka hapa Riyadh, mimi ni Ahimidiwe Olotu wa Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.